Viwango vya joto vikiendelea kuongezeka kote duniani kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ndivyo maradhi zaidi yanavyojitokeza na kuweka hali ya kila mtu hatarini. Mkurupuko wa maradhi mageni kama homa ya denge ni matokeo ya joto linalozidi kutokana na hewa chafu itokayo viwandani na majumbani kutokana na moshi wa kuchoma vitu mbalimbali. Karibu katika makala ya Mtu na Mazingira, na leo tunaangalia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyosababisha maradhi. Jina langu ni Faiz Musa. Kulingana na shirika la afya ulimwenguni WHO, wadudu na viini vinavyosababisha maradhi huwa vinapata nguvu na uhai katika kiwango fulani cha joto na unyevunyevu. Viini hivi vinazidi kuwa imara kwa kupata mwangaza, maji ya bahari kuongezeka na pia upepo. Na kutokana na hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi, sasa ndio maradhi mapya yanachipuka sehemu ambazo hata hazikuwa na maradhi hayo. Hapa anaeleza mwanamazingira kutoka shirika linalojishughulisha na ulinzi wa mazingira la Kisiwani Network mjini Mombasa nchini Kenya, Daniel Maina.
Idadi ya mbu, viumbe wa kusambaza magonjwa pia wameongezeka, na sio kuongezeka tu, wameongezeka wakawa karibu na mahali wanadamu wanafanya shughuli zao. Mengine pia yamefanya kuongezeka nguvu kuliko yalivyokuwa kabla ya mabadiliko haya ya anga. Kama dengue fever, dalili zake sasa hauwezi tofautisha na malaria. Malaria pia imeongezeka.
Mojawapo ya maradhi yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya mazingira ni maradhi yanayotokana na maji. Maradhi haya hupatikana kwa sababu ya maji kuwa na viini vya bakteria na virusi, sumu inayotokana na mwani na kemikali zinazoingia baharini kutokana na shughuli za kilimo ama viwanda. Mwanadamu anapotumia maji hayo hudhurika, na vilevile anapokula chakula kinachotokana na maji hayo kama vile ulaji wa samaki. Baadhi ya maradhi hayo ni kipindupindu, homa ya matumbo kwa kitaalamu typhoid, homa ya ini na malaria. Daktari Jonathan Kialo kutoka mjini Mombasa anafafanua zaidi.
Bahari zetu zimechafuka na kuchafuliwa, zinachafuliwa na vitu kama mafuta ama plastiki. Kwa hivyo hizi plastiki wakati ziko kwa maji, kama ilikuwa ni mkebe unaanza kuvunjika vunjika, na zinavunjika mpaka zinabakisha chenga ndogo, mpaka zingine zinakuwa kama unga. Samaki watapata kuzinywa zile kemikali kupitia kwa ile maji. Wale samaki wanaanza kuathirika. Zile ni kemikali, tukiwala na zile nyama zimeingia kemikali, tunaanza maradhi, mara tumbo kufura, mara tumbo lauma, mara kuharisha, mara nini. Na isitoshe hata maradhi ya kansa yazaanza.
Shirika la Afya Ulimwenguni linaeleza kwamba ongezeko la joto duniani kwa nyuzi 2 hadi 3 kutasababisha maradhi ya malaria kuongezeka maradufu kwa asilimia 3 hadi 5, ikiwa ni ongezeko la mamia mamilioni. Takwimu kutoka shirika la takwimu nchini Kenya zinaonyesha kwamba mwaka jana 2018 kulikuwa na visa milioni 10 na laki 7 vya maradhi ya malaria, ikiwa ni ongezeko kutoka mwaka juzi 2017 ambako kulikuwa na visa vya malaria milioni 7 na laki 9. Na kando na hayo, nchini Kenya na taifa pia la jirani kumezuka na maradhi mapya ya chikungunya, kama anavyoeleza Daktari Jonathan Kialo.
Kama hapa Kenya nakumbuka maradhi kama dengue fever imeanza kujitokeza mwaka 2012. Si taya kuwa yalikuwa, lakini maeneo ya Asia, Amerika yamekuwa, sababu kama joto imepanda na yale maradhi yana survive vizuri kwa hali kama hiyo. Tuseme mbu wanazaana vizuri na tena kwa haraka, sababu utapata yule mbu wa malaria ni tofauti na yule mbu anayeleta chikungunya, ni yule mbu anayeleta dengue fever, tofauti sana.
Aina ya pili ya maradhi yanayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi ni yanayotokana na wadudu kama funza, kupe na mbu. Ni kutokana na wadudu hao ndio kumesababisha kuzuka kwa homa ya denge nchini Kenya na Tanzania, pamoja na virusi vya Zika na kifaduro, kama anavyothibitisha mkurugenzi mtendaji wa mradi juu ya mabadiliko ya hali ya hewa katika shirika la Carnegie jijini New York, ambaye aliwahi kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa anayeshughulikia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, Janos Pasztor.
The Zika virus is linked to temperature.
Virusi vya Zika vinahusiana na ongezeko la joto.
Okay, so you don't have to be a rocket scientist to figure out that if the temperatures go up, there will be more of that kind of mosquito that carries the virus, and there will be more infections.
Kwa hivyo haikuhitaji kuwa mwanasayansi kufahamu kwamba joto linapozidi kutakuwa na ongezeko la mbu wanaobeba virusi vya Zika, hivyo kuongeza maambukizi zaidi.
So that's as far as I think we can say at this point. There's still a lot we don't know, so I think at this point we can just leave it at that.
Maradhi mengi ya kuambukizwa kutoka kwa wadudu yataongezeka kutokana na ongezeko la joto.
But it is pretty clear that this and other such vector-borne diseases will increase with temperature.
Hussein Rashid Mwachuo amewahi kushikwa na maradhi ya chikungunya, maradhi ambayo hakuwa na taarifa kuyahusu, na mwanzo alifikiria ana homa malaria.
Kashindwa mpaka kula, nakumbuka. Nikameza tu zile paracetamols na nini, nikifikiri labda ni kitu cha kawaida itaondoka. Nilipokwenda kulala nakumbuka ile baridi ndo nikaisikia kama yazidi, mwili kama natetemeka hivi. Alafu asubuhi nilipoamka sasa macho haya nikiyafunga hivi yatoka machozi, nikaenda hospitali. Sasa nilikuwa ndo siwezi kabisa, ile nilikuwa nasikia hizi viungo zilikuwa zauma sana sana.
Kutokana na maradhi hayo kukosa tiba, hata madaktari walimshauri kutumia njia za kinyumbani kujikinga.
Licha ya kuwa nipa zile dawa, kaniambia ile majani ya mpapai ni sage kwa siku mara moja kikombe cha kahawa kile kidogo niwe nikinywa.
Sawa na Hussein, naye Mwanamina Omar alifikwa na maradhi hayo ambayo anasema hadi sasa huhisi viganja vyake haviko sawa tangu alipougua maradhi ya chikungunya.
Siku zote unapoumwa na viungo wajua nini? Malaria. Kachukulia malaria, kanunua kaluma, kala, lakini kila uchaa, mbona tena viungo vaniuma. Ifika time ya kuswali siwezi, nilishindwa mpaka kuswali, ikabidi nikae. Nikaenda chooni, Mungu wangu, kuchuchuma pia siwezi, yani viungo vya uma, usiambiwe. Nikienda na mimi hospitali, we si umo uko hospitali, kila umuona yualia, katiwa maji, kadungwa sindano, kapewa na dawa, karudi zangu. Nilivyokuwa nala zile dawa, lakini still bado naumwa, natamba kwa magoti, usiambiwe.
Vile vile Mwanamina alilazimika kutafuta tiba za kiasili kuyatibu maradhi hayo ambayo hadi sasa hayajapatikana tiba yake katika hospitali.
Apple na tangawizi nikablendiwa nkano bado. Mwingine naye akaja akaniambia chemsha manjano, tangawizi, asali na basoda. Vitu 7 kachemsha. Kakila nkinanio nanwa kama maji. Pole pole naanza kusikia ile relief. Ukitembea yani kama vile wewe ni robot vile, manake sasa sijui nieleze vipi yani. We si maradhi jamani.
Kando na chikungunya, Hussein Rashid Mwachuo mwezi wa 8 mwaka huu 2019 alipatikana na homa ya denge ambayo ilimfanya joto la mwili kuteremka na kuhisi baridi kali.
Dengue fever nishika wiki iliyopita. Tofauti iliyokuja ni kuwa kwenye chikungunya viungo vya uma sana, lakini kwenye dengue fever haiji pale kwa pale. Ile mwanzo nilisikia tu kama kichwa kiniuma na hamu pia ya kula inipotea. Sasa baada hizo siku mbili siku ya tatu nikajisikia siwezi, ndo nikaanza kusikia kama sasa viungo ni kama sasa vauma kweli kweli.
Vile vile maeneo yaliyokuwa hayana wadudu kwa sababu ya baridi hivi sasa yameingiliwa na wadudu kama kunguni na panya kwa sababu ya kuzidi kwa viwango vya joto. Kila joto linavyozidi ndivyo wadudu nao wanavyozidi kuwa na nguvu na kuzaana. Mwana mazingira kutoka shirika la mazingira la Kisiwani Network, Daniel Maina anaeleza.
Maeneo ambayo hao wadudu wananawiri hayakuwepo hapo kitambo kidogo, lakini pindi nyuzi za joto zilipoongezeka ikawa ni rahisi hao wadudu kupata chakula, kuzaana, mayai yao kuchipuka kwa nguvu. Yaani inakuwa rahisi wao kubeba viini na kuyaeneza.
Ili kuepuka maradhi zaidi, kuna umuhimu mkubwa na dharura ya kila mmoja kufanya juhudi za kuhifadhi mazingira na kutumia nishati iliyo safi na salama kwa kila mmoja. Kuendelea kutumia nishati zinazotoa moshi mchafu, yaani hewa kaa, ni kuendelea kuongeza joto ulimwenguni sambamba na kuongezeka kwa maji ya bahari na maradhi kwa binadamu na wanyama. Huyu hapa tena Daniel Maina wa shirika la Kisiwani Network.
Njia moja ya kupunguza hayo mabadiliko ya anga ni kupunguza hiyo hewa kaa. Na kama mwananchi wa kawaida kuna mambo kadhaa unaweza fanya. Kama unapenda nyumba yako iwe na mwangaza nyingi, badala ya kuwa na bulb 20 unaweza tumia kiasi tu upunguze ile kawi ambayo unatumia. Kama ni kuenda town, kila mtu ako na gari yake kwa nyumba yako, mnaweza sikizana mnaenda na gari moja na itapunguza ule mvuke.
Kufikia hapo nafika mwisho wa makala haya ya Mtu na Mazingira, ambapo leo tumeangazia namna mabadiliko ya tabia nchi yanavyosababisha maradhi. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi Faiz Musa kutoka Mombasa, Kenya. Hadi mara nyingine, kwa heri.